Ni ripoti za Asam Online TV ambapo leo siku ya Jumatano ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, Bodi ya Maktaba Zanzibar inaenda kufanya ufunguzi wa maktaba katika kituo cha Zaso Children Home. Lengo la ufunguzi wa maktaba hii ni kuwapa taaluma watoto katika kituo hichi cha Zaso Children Home. Kuona kuomba tu uwe nami mwanzo hadi mwisho katika ufunguzi huu.
Kumetoka maelezo hapa kwamba kituo hichi tukiangalie, ni kweli kituo hichi ni moja kati ya programs muhimu sana ambazo uongozi wetu wa ZASO umelifikiria, na kwa kweli mimi nawapongeza kwa hili, nawapongeza kweli kweli, kwa sababu hakuna kitu muhimu na nafikiri pia ni wasia tumepewa hata na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tujaribu sana kuangalia watoto mayatima. Kwa hiyo nyinyi mmechukua juhudi kubwa sana ya kutekeleza huo wasia. Kwa hiyo na sisi jamii kwa ujumla tunatakiwa pia tuwasupport, tuangalie namna gani tunaweza tukasupport kituo chetu hichi, kwa sababu sawa nyinyi mmeanzisha, lakini sio chenu peke yenu, hichi ni cha jamii. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kuangalia namna gani tunaweza tukakisupport kwa njia moja nyingine, ili mradi tu kwamba mambo yaendelee na kiweze kufanya kazi kwa ujumla. Nafikiri baadaye tunaweza tukakaa na uongozi tukaangalia namna gani tunaweza tukasupport kwa hilo. Ningependa tu kuwaasa vijana wetu ambao wao ndio walengwa hasa waloletewa hii, mjitahidi msome, itumieni maktaba yenu hiyo, msipende kucheza cheza michezo ambayo haina maana. Maktaba imeletwa kwa ajili yenu, mjifundishe, mpate taaluma zaidi, mpate maarifa ambayo ndiyo hayo yatakayokwenda kuwasaidia katika maisha yenu baadaye. Hii michezo siku hizi ya isiyo maana, unajua siku hizi kuna mambo mengi ya uzalishaji yanatokea. Kwa hiyo mjitahidi kuepukana nayo haya mambo. Kwa hiyo maktaba ndiyo sehemu pekee salama kwenu nyie. Kisha kuona huko hakuna kazi, msipende kutoka toka nje kazunguka zunguka. Njooni maktaba, tafuta kitabu, usome, kimaliza unapumzika.
Tarehe kama ya leo ni tarehe inayoadhimishwa siku ya watoto kimataifa dunia nzima, na uasisi wake ilianza mwaka 1954, ndio ilipitishwa rasmi kwamba miaka yote itakuwa ikifika tarehe hii ni siku inayoadhimishwa kimataifa kuwa ni siku ya watoto. Nasi Bodi ya Huduma za Maktaba tutaona itakuwa ni faraja kubwa siku hii leo ya kuadhimisha siku ya watoto duniani, kuwaletea faraja, kuwaletea furaha, kuwaletea mafanikio watoto wetu hawa waliokusanywa hapa katika kituo hichi cha ZASO. Kama utafuatilia utakuta wale wengi katika jamii mbalimbali waliopiga hatua ni watu wanaopenda kusoma vitabu. Yaani kwenye historia yake mtu anakwambia katika kilichompa mafanikio ni kusoma vitabu, kwa sababu au tabia ya kusoma. Kwa sababu hii inakupa maarifa mbalimbali. Na yale maarifa unayopata ndani ya kitabu yanajenga uwezo wa kujua vitu vingi, lakini vile vile yanajenga uwezo wa ubunifu. Na tunapopata taaluma, tukapata maarifa na kupata ubunifu, hivi ndivyo vinavyochanganyika kwa ajili ya kumjenga kijana, kwa ajili ya kumjenga mtoto, kwa ajili ya kumjenga mwanajamii kuwa vile ambavyo jamii yake inategemea kuwa, lakini wakati huo huo kutekeleza ndoto zake. Kwa hiyo tukaona hawa watoto wetu hapa ni watoto ambao wanayo haki ya kupata fursa hii, na ndiyo maana leo hii tuko hapa pamoja kufurahia katika hatua hii kubwa.
Serikali inataka kuona kwamba watoto wanasoma, na hili jukumu si la serikali peke yake, hata wadau wengine ambao mmeshirikiana na uongozi wa maktaba kuja kufungua hii maktaba, lengo kuona watoto wanaimarika Katika elimu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, lakini vile vile nitoe angalizo jamani, watoto hawa tunawalea, watoto ni wetu, tuwaangalie, tuwafunze maadili mazuri, maadili mema. Vile vile watoto hawa pia tuone namna gani tunaweza kuwaweka karibu na familia zao, licha ya kwamba kuna changamoto tunazifahamu hizo changamoto ni kubwa, zipo nyingi, lakini haimaanishi kwamba huyu mtoto atabaki kuwa hapa milele. Kuna ule muda ambao huyu mtoto anapaswa kutoka katika haya makazi au katika hizi nyumba na kuungana na familia. Hivyo ni jukumu letu sisi kama ni wazazi wa sasa hivi kuona familia hii na familia ile ya asili ya nyumbani tunashirikiana vipi katika kuona hawa watoto wanapata malezi yote ya hapa na kule nyumbani, na mwisho wa siku wanapotoka huwa wanaenda kule katika familia na wanajiona zile changamoto ambalo wamekumbana nazo hapo awali zimetatulika.
Malengo makuu ya mradi huu ni kuleta huduma za maktaba kwa watoto wanaohitaji msaada katika mazingira yao, kuimarisha utamaduni wa kusoma na kutoa fursa ya kujifunza kwa watoto hospitalini na katika nyumba za watoto yatima. Pia kuongeza ufahamu na kuelewa umuhimu wa vitabu na rasilimali nyingine za maktaba kwa watoto ili kutumia vizuri huduma hizo.
Kwa sasa tuna watoto takriban 45 ambao tunaishi nao hapa na wote wako vizuri. Lakini kwa upande wa hili swala ambalo limeleta hapa la huduma za maktaba, kwa kweli sisi ni faraja kubwa sana kwetu, kwa sababu watoto wetu ni watoto ambao wametoka katika mazingira mbalimbali, na mazingira yao waliotoka wengi wao walikuwa wameshatoroka shule kutokana na kwamba hawana mtu wa kuwashughulikia zaidi kwenda kufikisha zile huduma za masomo kama watoto wengine walivyo. Kwa hiyo watoto wetu wote wale sasa hivi ndo wameanza tena, tumerejesha shule, wameanza kusoma. Kwa hiyo sio wote ambao walikuwa na taaluma zaidi ya kusoma hata hii masomo ya kawaida tu ya kuandika na kusoma, sio wote walikuwa katika hali hiyo. Lakini ujio wa maktaba, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunakushukuruni sana bodi kupitia ZAEO. Tumefarajika sana, tunaamini kwamba watoto wetu watapata sehemu nzuri ya kusomea, lakini pia aids nzuri zile za kusaidia, kuna vifaa vya kuchezea games. Kwa hiyo nafikiria itakuwa ni methodology nzuri kwa wao kuweza kuachieve knowledge. Kwa hiyo sisi tunashukuruni sana kwa hilo.